Yes, you know what it is. Kwa wanangu wa kule mtaa wetu wakati wanapenda tule wali ndizi wanakwambia hivyo, lakini katika kupitapita kwenye inspirational words kupitia mitandao ya kijamii kama unavyofahamu, tunapata kuona kuna baadhi ya watu mashuhuri huwa wanaanzisha semina mbalimbali katika kutoa elimu kwa jamii, lakini hapa kwake Q Chief Q Kiumbe, Q Chillah, huyu ni mwanamuziki mkongwe kabisa mwenye muziki wake ambaye pia ni miongoni mwa wasanii ambao waliweza kuisaidia kuikuza tasnia ya Bongo Flava. Ameweza kuandika ama kushare kitu na wanajamii ama mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi: siri ya ushindi ni kujiamini katika kila unachokifanya na unachokinena. Amini kwamba kuna Mungu na Mungu ndiye hutuongoza, hutulinda na hutufariji pale penye majaribu, jinsi ya kuyakabili. Forgive them for they don't know what they are doing. About his own set we waiting cause God is able, insha Allah. Akaandika pale na lugha ya Kiarabu yenye tafsiri ya maneno hayo. Una maoni gani kupitia hili kwa upande wako? Na wewe unaweza kushusha comment yako kupitia hapo chini, na vile vile tukienda kufahamu zaidi kilichotokea katika nje ya mipaka ya Tanzania, tukiangazia habari kuu ambayo inamuhusu bwana mkubwa Amele Amili Amili mkali hivyo. Get no kwamba Lil Wayne ametangaza kuwa hadharani kwamba anataka mke kwa sasa. Aha, maana amesema kigezo kinachompelekea kuwa na fedha nyingi zinazidi kuwa tu, anazidi kuwa na utajiri wa kutosha, anahitaji kuongeza familia. Na hii sio mara yake ya kwanza kwa Lil Wayne kutangaza kuwa wazi kuwa anahitaji kuoa mwezi Aprili mwaka jana. Pia mwaka jana aliweza kutangaza kwamba anahitaji kuoa, sio mara hii tu kwamba kutangaza hivyo, lakini ilikuwa vipi mpaka alishindwa kuoa mwaka jana, anahitaji kuoa mwaka huu? Maybe alikuwa close kwenye kutafuta money. You know, money is a confidence, money is the reward after solving somebody problem. Ehe. Aliposti hivyo kushare na watu kupitia ukurasa wake wa Twitter, Lil Wayne. If you don't know, now you know. Get this one for the more info na kutaarifu hapa. My name is Boniface Mwapwele. Follow me on IG, I follow you back. Tukiachana na hapo, tukienda kuangazia habari kubwa zaidi ambayo imemake headline pia kupitia ukurasa wa mitandao wa kijamii Twitter, Facebook na Instagram. Napenda kusema FIT kwa ufupi, ikimuhusu mwanadada Rihanna kwamba amejionyesha, ameonekana kuwa ni mjamzito, anatarajia mtoto wake wa kwanza na ASAP Rocky. E bwana e. Na mara nyingi tunapata kuona mwanadada Rihanna amekuwa akiwa inspire wanadada wengi ambao wanajiingiza kwenye tasnia ya harakati ya mambo ya industry ya entertainment, ikiwepo nchini Tanzania. Wanadada wengi walikuwa wanamfollow na kufuatilia harakati zake, dressing code, hair code na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande huu pia wanadada wengi wameenda kuposti picha ikimuonesha Rihanna akiwa na mimba. Huenda nao wakamwiga Rihanna kama walivyokuwa wanamuiga kwenye kuvaa mavazi, wakamwiga katika upande wa kubeba mimba. Ni utani tu, is like joke. E bwana, katika upande huu pia watu wameweza kuhusisha maneno mbalimbali kwamba msanii huu wa Kimarekani zimeripotiwa jioni siku ya kuamkia leo kwamba picha zilisambaa kupitia mitandao ya kijamii zikimuonesha akiwa New York kwenye sehemu ya weekend akijivinjari na mpenzi wake. Ameweza kuonekana akiwa na mpenzi wake ambaye huyo sasa hivi ni anafahamika kwa jina la ASAP Rocky, wakiwa pamoja wakishikamana akiongozana katika kujivinjari, na Rihanna kuonekana kuwa ni mjamzito, mimba yake ikijionyesha dhahiri mbele za watu kwamba anakaribia kujifungua. Watu wengi wanampa hongera na pengine ikawa ni mwanzo mzuri kwake yeye wa maisha, kwa maana kama unavyofahamu watu wanasema mtoto ni baraka, na huenda Rihanna anatarajia kupata baraka hivi karibuni. If you don't know, now you know. Get this one. My name is Boniface Mwapwele. Follow me on IG. Usisahau kusubscribe na kucomment channel YouTube BinaTV. Bye bye.